Naiti kali juzi nilimtembelea editors katika yake kazi ya ulinzi huko Tangi Bovu Mbezi, basi tunapiga soli sindo kapita Nyambizi na mwendo wa mapozi, nami nikampigia mluzi, basi akasimama akapiga to saba mithira mtanaitaka kukaba, alafu akaja akaniuliza, Nikamwambia mi naitwa Prince Dully Sykes, basi alishangaa huyo.
Kwani we nani? Ha, kumbe ndo uloimba Julieta. Yaani siamini.
Nikamwambia naomba uniamini.
Kwani tulishawahi kuonana lini?
Okay, nakumbuka ilikuwa siku ya Valentini, up to date Empire mjini. Ulikuwa na rafiki yako alibeba mfuko wa nailoni.
Ah, shakumbuka siku ile nilikuwa na Wini.
Ulikuwa umevaa kitop cheupe pamoja na kimini. Kwani wewe unafanya kazi gani?
Nafanya kazi katika shirika la benki nchini lipo pale pale mjini.
Nyambizi, nimefurahi sana kukutia machoni.
Duli, acha utani.
Nyambizi, wallahi nataka nikwambie neno ambalo linanisumbua mimi moyoni.
Duli, neno gani?
Nyambizi, nataka uwe nami maishani.
Kwa hilo haliwezekani.
Nyambizi, kwa nini?
Unajua Duli, kiumri bado upo chini.
Da, Nyambizi, japokuwa una miaka 40, mimi nataka uwe nami maishani.
Nimesema haiwezekani na ninazidi kuchelewa nyumbani.
Okay, sasa Nyambizi, tutaonana lini?
Okay, nakupa promise, njoo Jumapili saa 10 jioni FM Club Kinondoni.
Nyambizi nakupenda japo kubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa, naomba unielewe we wangu mchumba. Nyambizi nakupenda japo kubwa, Nyambizi nakupenda japo kubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa, naomba unielewe we wangu mchumba. Nyambizi nakupenda japo kubwa. Jumapili jioni ni kwenda mpaka FM Club Kinondoni, nikiwa nalindwa na John Wandiba pembeni. Tunafika getini, tunaona kila mtu anatuangalia sisi usoni. Tukaingia ndani kwa shauku, humo ndani kulijaa watu. Sikio nilikuwa na mapene kama mabutu. Naangalia kushoto, namuona Nyambizi jimama akiwa na Abby Sykes. Nikasogea kutoa salamu kwenye mashavu yake Nyambizi, nikamshum jicho nyanya. Siku hiyo nilikula ndum kama kawaida. Baba akasogea akatuachia nafasi mimi na Nyambizi tupate kuongea, nami matatizo yangu yote Nyambizi kamwelezea. Mara naona anaanza kunchekea na macho kunilegezea, mwisho Nyambizi anaanza kuniambia,
Duli, ombi lako moyoni limeridhia.
wewe hapo hapo mwani ukaanza kunijia, nikatamani kumvamia, lakini ule muda kuishia ukawadia. Hatukutaka tabu, tukachukua cab mpaka hoteli karibu, tukaisha kaunta kupata ulabu. Nilimuuliza maswali ya kunijibu, alibaki kama bubu. Kwa ajili ya pombe ilimtoka aibu, ilibidi aniambie,
Duli, chukua chumba ukanienzi.
Nikaenda mapokezi kulipia chumba cha mapenzi, mimi na Nyambizi mpenzi, tukaingia ndani tukaanza na romance polepole tena kwa pose, ukawadia ule muda wa dose. Nikamuuliza Nyambizi, tunaweza kulala?
King'asti, unataka kulala, ushakula?
Ah, Nyambizi, nionee huruma, mi sio kuchu, nipe japo kiduchu, nishachoka kupiga puchu.
Duli, nakuonea huruma usije ukadata. Haya, kazime taa uje kupata.
Woo! Nikaenda kuzima taa ili nipate nachotaka. Nyambizi mama la kitanga, kiuno kizima kajaza shanga, uweze kuamini kwa jinsi alivyozipanga. Kala mkologo unaweza kujua ni manga. Jimama kote anacheza hadi Sodoma, japo kanimeza lakini mchezo anauweza, na sijui ni wapi mchezo huu alipogeza, sababu macho anafumba na kiuna na kilegeza. Semeni meni, semeni meni mpaka moni, Nyambizi aniachi, hasikii wala haoni, nami sitaweza kumuacha. Usiku huo ilikuwa bila sana, ngoma dry jale kazini mpaka kuna kucha. Wow. Nyambizi nakupenda japo kubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa, naomba unielewe we wangu mchumba. Nyambizi nakupenda japo kubwa. Nyambizi nakupenda japo kubwa, mateso ninayopata usiku ni makubwa,